Wetu kufanya mafunzo kwa pamoja.
Will also be met.
Haya ni mafunzo tu ya pamoja na sio kikosi ambacho kimeundwa kwa ajili labda ya kushughulikia tatizo fulani.
But kindly note it in your diary somewhere that we shall return on time at this same venue for the closing ceremony of the 12th edition of Contingent Armed Forces Deployment Exercise in Uganda.
Hapana. Hiji ni vikundi vyetu kutoka kwenye mataifa yetu yote ambayo yanaunda umoja wetu wa Afrika Mashariki, wanafanya mazoezi kwa pamoja, lakini sio kama ni kikosi ambacho kinaweza kikaenda kufanya jukumu moja au lingine sehemu fulani.
Asante sana, asanteni. I'm Lieutenant Colonel Ronald Okurungu, the Director of the ceremony. I thank you.
Zoezi hili ndio kwanza mnalianza. Unajua umeanza kuanzia tarehe 27, lakini leo ndio limefunguliwa rasmi. Tunawapongezeni sana. Lazima muonyeshe nidhamu ya hali ya juu sana. Jeshi letu kwa upande wa nidhamu huwa sina shida nalo. Najua mtaonyesha nidhamu ya hali ya juu.
Maandalizi yamekwenda vizuri na kadiri ambavyo tulikuwa tumepanga. Mpaka sasa hivi hatuna mkwamo wowote wa maandalizi. Kwanza, kama ya zoezi lenyewe linavyosema, ushirikiano, litakuza ushirikiano na majeshi mengine, lakini pia litakuza ushirikiano na vyombo vingine ambavyo viko katika hili zoezi, na hasa katika jeshi la polisi, ushirikiano wetu ambao uko katika nafasi nyingine ya ushirikiano wa wakuu wa majeshi ya polisi, kwa sababu hapa tumekutana na viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi kutoka nchi mbalimbali, na kwa kadiri ambavyo tunafahamu jeshi la polisi ndio liko kipaumbele katika kuzuia uhalifu, ukizingatia kwamba wahalifu hawana mipaka. Kwa hiyo tunaamini kwamba zoezi hili litaongeza ushirikiano zaidi kama jinsi ambavyo zoezi lenyewe lilivyo.
And next, Right Honorable, is the contingent the Republic of Kenya, composed of the Kenya Defence Forces and Kenya Police Services. That coming in now, Right Honorable, is the contingent.